Kwenye michezo, vitambulisho maalum vya mashabiki wa kandanda katika Kombe la Dunia vimefanikisha maandalizi kabambe ya michuano hiyo, kama anavyotuarifu Jacob Icia kutoka Moscow.
Ya mashabiki ambao wanahudhuria mechi ni njia mojawapo ya kutathmini ufanisi wa mashindano, siri ambayo Urusi iligundua mapema na kuvumbua kwa mara ya kwanza katika historia ya Kombe la Dunia, vitambulisho maalum, yani FIFA Fan ID. Vitambulisho hivi vimeletea kamati andalizi ya makala haya sifa sufufu, huku mashabiki wengi waliofaidi huduma zake wakitaka waandalizi wengine mustakabali kuiga mfano huu.
To making Fan ID is to ensure the safety on the stadiums, to verify all the people. So that's the main goal for it.
Wakenya hawa waliofika Urusi kwa mechi hizi wakichangamkia wazo hili.
Like ni kaa visa. Ukiona Fan ID, kuna haja kuwa na visa.
Ukiwa na tiketi moja unaingia game moja, lakini Fan ID unatumia kuingia game zote, lakini lazima uwe na tiketi ya kila game.
Kufikia sasa makala ya mwaka 2018 michuano ya Kombe la Dunia yametajwa kuwa fanisi, lakini kigezo kikubwa ikiwa ni FIFA Fan ID, uvumbuzi wa serikali ya Urusi ambao umefanya mashindano haya yakawa rahisi kwa mashabiki waliofika hapa nchini Urusi.
Yeah, it's been good. It's like they got you on free trains, free buses. People here have been lovely as well in Russia. Everyone's been so hospitable, so I can't wait to stay into Samara.
Changamoto ikisalia kwa waandalizi wajao, hususan Qatar miaka 4 ijayo. Jacob Icia, mwanaspoti wa Citizen kutoka Moscow, Urusi.